Ili swala la nani aanze kwenye mahusiano, kuna mambo mengi. Kwanza kuna mambo ya taratibu, tamaduni, lakini kuna mambo ya kimaumbile. Kwa sababu hatuwezi kukataa jamani. Twendeni mbele turudi nyuma, na naomba sijui Rita anavyoniangalia sijui nataka nimsupport point yangu, ngoja nigeukie huku.
We mwangalie
Ili
Kwa kweli
Jimmy.
nimwangalie Jimmy.
Mwangalie Jimmy na ulimwengu.
Rita sio mtu mzuri.
Ili Rita sio mtu mzuri, nataka mimi nimuunge mkono. Sasa jamani, iko hivi. Tuseme ule ukweli. Mwanaume ni mwanaume na mwanamke ni mwanamke.
Yes.
Na kimaumbile tu, sitaki kwenda in details, lakini kimaumbile mwanaume ameumbwa mtoaji, mwanamke mpokeaji.
No.
Kimaumbile, yani najua watu wazima mshaelewa hapa, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sasa kwenye swala la mahusiano,
Sawa sawa.
Watoto tuna comment wapi?
Njoeni DM.
mtatafuta. Kwenye swala la mahusiano sasa, mwanaume tamaduni, yani ukiachana tamaduni tu, maumbile jamani, yeye ndio mtafutaji, tuseme ule kweli.
Mm. Ndio.
Ndio.
Yani ndio muwindaji kimaumbile tu, kabla sijaenda kwenye mambo mengine yote.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo tunategemea kwamba hata katika mahusiano basi yeye take the first move, yeye ndo, na ndio maana hapa tulipo wote, mimi nimeolewa, hakuna hapa ambaye katongoza mume wake. Wote tumefanyaje?
Mm.
Wote tulifuatwa.
Yeah.
Na mwanamke, jinsi tamaduni zetu zilivyo, ukionekana kwamba kama ndio unaanza kutaka mwanaume, yani kabla ya kusema kwamba nioe, kumtaka tu, unaonekana kama changodwa fulani, kwamba kwanza
Mm.
Ndio.
wataambiana wanaume.
Kwanza hata
Kwanza mwanaume ukimtaka, ukimwambia kwamba nataka unioe, anaona tayari ile bomu ile.
Mm.
Atamwambia mwenzake, naye kakwambia.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba pia sifa yako kwenye jamii inaharibika. Lakini kwa nini tuende huko? Naomba niseme kwamba mila na tamaduni zina nguvu sana kwenye jamii.
Mm.
Tunatafsiriwa kwa mujibu wa mila na tamaduni zetu, na ndio maana India ni tofauti kidogo na sisi.
Na desturi zetu, yes. Mm.
Kwa wao si ajabu, kwanza wako mara nyingi wako na arranged marriages zile ambazo familia ishajua huyu ataolewa na nani, na siku hizi wameenda mbali zaidi.
Mm.
Toka watoto unajua kwamba mimi wangu atakuwa mtu fulani, na inaenda inatokea huko.
Mm.
Lakini sisi sasa kwa context yetu kama Watanzania lazima tukubali, wadada, naomba tujitahidi tubaki kwenye nafasi zetu za wanawake.
Mm.
Shoga ananiangalia anaenda kinyume.
Yaani nakuangalia vizuri, naona jinsi ambavyo unanichelewesha.
Ananiangalia anatamani seme kwamba nenda. Mimi na kama mshauri
Mm.
Ndio.
naomba popote pale jamii yoyote unapotaka kwenda kinyume na mila na taratibu zake mahali hapo, naomba nikwambie una mess up, unaharibu. Kwa hiyo sasa pia wadada siku hizi wamekuwa very desperate.
Mm.
Mm.
Desperate in a way kwamba ashafikisha miaka 25 26.
Ndio.
Mm.
Na Shela analitaka kwenda Lavia, anataka nani asiyetaka kupambwa kurembwa.
Mm, ndio.
Anaona kwamba Jimmy mimi ananichelewesha nini kila siku hapa na nini, anamtaka. Anamtaka.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku hata taswira yake inafanyaje? Inaharibika. Na atasema mambo ya kizamani. Naomba niseme hivi, mimi kwa experience yangu kama mshauri, wale wote ambao wanasemaga mambo ya kizamani, sasa hivi mambo mapya, wengi sasa wako mahakamani wanadai talaka.
Mm.
Hapo hapo kwenye kudai talaka, kwa baadhi ambao nimepata kuwasikia na wakizungumzia hilo swala la kumwanza mwanaume, wanasema yani kwamba yani wao kuzieleza hisia zao wanaamini kwamba kunawapelekea kupata watu sahihi, kama vile ambavyo mwanaume anakaa na kuchagua kwamba kuna Mariam, kuna Rita, anakuwa na vigezo vyake kwamba bwana, mimi nataka mwanamke wa namna hii kwa sababu naamini huyu nikiwa, yani tukianzisha familia mimi na huyu mwanamke yani tutapata watoto ambao yani itakuwa ni familia bora ambayo ile mimi naitaraji.
Mm. Tutafika mbali.
Sasa na wanawake nao wanasema hivyo hivyo, nataka mimi mwanaume wa namna hii, na nikisema huyo mwanaume ni msubiri, anakuja yule ambaye mimi simtaki. Kwa hiyo ndio maana wameamua kwenda mbele zaidi kuwatamkia wenyewe na kuwasajiisha, bwana, mimi nahitaji tufunge ndoa ili tuje kuwa mke na mume.
Na kwa kuongezea hapo Sofi, unajua muhuni anaonekana tu ni muhuni, hajatulia, anaonekana tu hajatulia.
Sasa
Nimetulia na unaniona kabisa kwamba yes, kuna makosa gani, na mimi nikaenda nikaelezea hisia zangu, na kama umenikubalia, kwa nini nisi propose kwamba bwana mbona?
Sasa
Kwa sababu kivuruga anajulikana, mtu mtulivu anajulikana.
Sasa Rita, naomba hapo niongee sasa. Sema tuna crisis sasa hivi.
Yes.
Hiyo crisis ni kwamba wanawake wengi au wasichana wengi nadhani kuna mafunzo hawayapati.
Naam.
Mwanamke we ulivyo tu hapo juu chini, we ni silaha tosha.
Mm, mm.
Silaha tosha kiasi kwamba unaweza ukapata unachotaka bila hata kusema.
ya maangamizi
Sawa sawa.
we
Sawa? Na naomba nirudi kwa Jimmy alichokisema.
Mm.
Anachosema kwamba wanawake wapo wanaoanzisha. Naomba niseme sio wapo.
Karibu wengi sana wanawake tulioolewa tulianzisha, lakini unaanzishaje? Kwa sababu sio mpaka useme eti, unaelewa?
Nimekuelewa.
Unampa kashikashi huyu mtu mpaka anaona kesho hakuamki bila wewe.
Ka fulani fulani hivi. Habari ndio hiyo, nakuelewa.
Umenielewa? Sasa
Sasa hapo ndipo somo unaingia kwenye kazi yako.
umenielewa?
Tuendelee.
Sasa hii kashikashi haumpi tu kwa kuwa wewe ni mwanamke. Kuna mafundisho, kuna vitu lazima uvifahamu.
Kabisa.
Usipovifahamu sasa ndio unaenda kushughulikia matawi. Umemwona Jimmy watu kapendeza, Jimmy nioe, yako ya kupeleke wapi? Unaelewa? Na kwa wanaume, na naomba niseme wanaume wanaweza kustahimili kukataliwa.
Unabwatuka, hiyo nakupa unabwatuka.
Mwanaume Jimmy anaweza akamtongoza huyo akastahimili. Mwanamke, naomba nikwambie wewe utapata pressure kesho, wanaume wawili wakukataa.
Kwa kweli.
Unasema mbona wawili ni mbali?
Na ndio maana tuna yani kwanza
Huyo mmoja tu tayari ile angalia, yani sura si maneno sasa hivi niko hivi. Ndo ghafla hapa nione message imeingia na ndo nimekataliwa.
sikutaki. Umenielewa? Yaani utaenda kwenye kioo unajiangalia, kwani hili tumbo halijaisha?
Nakuwa hivi. Unajikagua.
Unaanza kujikataa.
Yaani
Unasema mimi au mbaya kiasi gani?
Na mapungufu.
Kwa sababu mwanamke unajua haujaumbwa kukataliwa. Mwanamke umeumbwa kubabaikiwa.
Naam.
Una kwamba yani kuna mwanamke ubabaikiwa kuna shida mahali. Na kama kuna mwanamke upo unanisikiza ubabaikiwa kuna shida mahali,
yeah.
Kabisa.
tafute. Yaani wanawake tulivyoumbwa. Yaani tu lazima kuna kiumbe atokee ababaike.
Ukipita barabarani lazima watu washtuke, wasiposhtuka unashtuka wewe kwamba kulikoni mbona hawajashtuka.
Nini? Nimewahi kucancel mtu anasema kwamba yeye imepita miezi 6 hajatongozwa. Yaani ni shida mwanamke unakaje miaka, yani anajishangaa kwamba mimi
Jamani,
Ana miezi 6.
mwanamke miezi 6 sijatongozwa ni shida.
itakuwa mapepo.
Tumeumbwa kutakwa takwa.
Mapepo ya
Mizimu ya kwao.
Umenielewa Rita? Eh? Mwanamke alivyoumbwa, Yusta, umeumbwa kutakwa.
yes.
Ya kuhitajiwa.
Kwa hiyo usipotakwa kuna shida.
Unaanza unajiuliza.
Sasa mpaka unachukua hatua kwenda kutaka, ukikataliwa tu mara mbili umekufa. Na inawezekana usije kuolewa tena kwa sababu unajikataa.
Ni kweli.
Ndio maana tunasema jamani, mimi binafsi, mimi nimeolewa sasa hivi mwaka wangu wa 11.
Lakini kweli.
Hongera.
Lakini nakutana na bwana Steven yule, sijui kama alikuwa na mpango wa kuoa. Lakini nikamwambia usijali, mimi mtoto wa Kiluguru, utanioa tu.
Kashkash. Ndio maana mwenzangu.
Ulifanya istizai kama zote.
Ai! Mama we.
Nikasema wewe
Mama wa Lulu.
Kwani mlikutana wapi?
utanioa.
Subiri kwanza ngoja nikwambie kitu.
Mlikutana wapi?
Ngoja kwanza nikwambie.
Siku nyingi. Siku zote kama ni mwanamke upo kwenye, hata bado haupo kwenye mahusiano kwanza tusende huko, lakini unaweza ukatengeneza nafasi ya kutakwa. Wewe umemwona Jimmy?
Sawa sawa.
Tamaa si kwenye macho tu hawa.
Ni kweli.
Umeelewa eh? Kwenye macho tu na kidogo unajaribu kumwambia kwamba ni katika wote hakuna kama wewe. Yaani unavifanya vitu ambavyo katika dunia ya sasa hivi anasema mbona mwanamke wa namna hiyo haipo. Jimmy kaja kusema hapa kwamba sijui mke wake sijui kama anampa ATM.
Yes.
Mbona anafanya vitu ambavyo mbona mwanamke kama huyo hayupo. Yaani natakiwa ifike mahali unafanya vitu sio kumuonga, maana hilo somo lingine na lenyewe.
Ndio.
Maana wanawake na wenyewe hawajaumbwa pia kuongaonga.
Tutalitafutia siku. Kwa kweli haiswi.
Yaani mwanaume anaweza akakosa kazi miaka, mwanamke akalishwa na mume wake miaka 6.
Tumeumbwa kuhongwa.
Siku mume akakosa kazi mwaka mmoja tu, malalamiko yataanza. Kwa nini? Yani kiasili hawajaumbwa kuhudumia.
Yes.
Kwa hiyo utasikia tu malalamiko. Kwa hiyo hicho kitu kingine.
Niwape ushuhuda.
Kuna vile vitu kwa sababu wao wenzetu wanaume wana ile nafasi, wana lile hombwe. Na hilo ni vizuri kama kuna mwanaume unamtaka. Mimi sisemi kwamba always lazima uanze wao kupenda. Tunaweza tukaanza sisi kupenda.
Yes.
Mtengenezee nafasi kwamba unayemtaka nimefika. Lakini si kwa kusema kwamba eti Jimmy nakutaka. Hata
Unamtoa out,
Unaimpenda kaje?
wala uko mbali, utanita siku nyingine sasa hilo nikwambie.
unaanza kupropose.
Ila tu kikubwa tu nasema kwamba lazima utengeneze ile hali ya kwamba demand yako yule unayemtaka yule, mimi hapa nimefika.
Hilo ni somo lingine.
Kwa namna mbalimbali. Sasa wanaume wanatofautiana, mahitaji yao yanatofautiana. Kwa hiyo hakuna kanuni moja kusema kwamba ufanyeje ili Jimmy aje unamwangalia tu anataka nini.
Ni kweli. Na kwenye
Ni dada unanisikiza sasa hivi, tafuta kujua, yani mke anayetakiwa kuwa mke anatakiwa kuwa nani. Si ujifunze, mbona rahisi tu. Unajifunza kwamba aha, kwamba nataka kufanya hivi, nataka kufanya hivi, nataka kufanya hivi. Kuna mwanamke mimi nakwambia haachiki. Kuna mwanamke kukutana naye Rita, mwanaume akikutana naye mwanamke, huwezi umwache aende wapi?
Haiwezekani.
Yaani unasema hiki kiumbe mbona ndoa miezi 3 ya kazi gani? Mimi miezi 2 tu naoa. Yaani ndio maana nasemaga mwanamke mpaka una mwanaume anasema hakutaki, una shida gani? Umekuwa mama yake. Yaani anaanzaje kukukataa? Sasa hayo ni mahusiano kwanza.
Sophie, nitakutafuta private.
Unitafute.
Wewe tunashangaa sisi siku zote alikuwa anachelewa wapi?
Yani private.
Sasa hapo ni hayo ni nini? Ni mahusiano kabla haja. Sasa tunapoingia kwenye swala la ndoa sasa, kusema nani aanze kusema kwamba nataka nioe au tuoane. Naomba niseme jamii yetu jamani, tuseme ni ukweli. Wewe Rita leo kamwamulie Jimmy nioe kesho, mali unampa?
Simpi.
Kwa hiyo saa nyingine ndio maana jamii imewapa nafasi kubwa au kuamua, kwa sababu mali anatafuta yeye, shela lako utajinunulia,
Ananua mwanaume.
Nanunua yeye.
pete za ndoa mama utanunua.
Yeye ananunua.
Kwa hiyo kwa nini sasa tuanze kusema kwamba uamue wewe na wakati kwa hiyo pia kuna mambo ya tamaduni na jinsi familia ilivyo, lakini kikubwa tunachosema, kwa sababu kwenda kuwa mwanaume ni uwajibikaji jamani, sawa?
Sawa sawa. Ilivyo sawa sawa. Ni kweli.
Haya mambo ya kukutana tu hapa mmeridhishana kimwili, hicho ni kitu kingine kabisa cha huku nje, lakini tunapoenda kule ndani ni uwajibikaji. Mwanaume kwanza, umeletewa binti mle ndani, lazima uwajibike kwa yule Wasichana. Of course hii injili siku hizi inapotea, wanaume wanadhani kwamba wanawake kuwa na kazi kwamba hiyo
Tena hapo nakwambia kwanza hapo yani hivyo
Ni kigezo cha kuwa mke bora.
umeelewa?
unavyosema nakwambiaje hivyo unavyozungumza swala la wanaume kuwajibika. Wamenuna hatari.
Hapana, wanune tu. Tena naomba nigeukie kamera vizuri.
Kabisa, ngoja mimi nikwambie vizuri.
Wanaume
Na anasombida hiki
Ongeza na sauti.
jamani, jamani, iko hivi.
kipande tunakiomba kiwe cha kwanza kwenda hewani.
Ongeza na sauti.
Hauwezi kuwa kiongozi wa familia, hauwezi kuitwa baba, hauwezi kuitwa mtu ambaye unasema mimi ni kichwa, unataka ukiongea ndani usikilizwe.
Waambie vizuri.
Hawezi kusema kwamba mimi ndio final say kwenye hii nyumba and yet hutaki kuhudumia familia yako. Mimi naomba niseme kitendo cha mwanaume kuacha kuhudumia familia yake, anapoteza nguvu ya kuwa mwanaume kwenye ile nyumba.
Good.
Kwa hiyo kitakachotokea ni nini? Mwanamke bila kusema ataanza kujihisi naye pia ni mwanaume. Kwa hiyo mwanaume anaongea na yeye anaongea, lakini naomba nikwambie sisi wanawake, mimi nimeajiriwa na mume wangu pia anafanya kazi zake, lakini kuna muda mrefu tu, sio kidogo.
Yeah. Ndio.
Yaani kuna muda ajisikia raha kula hela yake. Yaani sijui tumeumbwaje.
Ni kweli. Ila mwanaume tamu bwana.
Yaani tu nitamwambia tu darling, sijui sabuni yangu ya kuogea imeisha.
Hatari.
And yet I can buy it.
Imeisha.
Bado naweza kununua. Lakini kuna kale karaha. It's a pleasure.
Thank you for coming, Sophie.
Mwanamke, yani it's a pleasure.
Endelea kuambia. Naomba uendelee kuambia.
Thank you for coming,
Hapana, hapana.
Naomba uendelee kuambia.
baby.
Hapana.
Usimuingilie Jimmy, nyamaza.
Hapana.
Jimmy nyamaza, ni uwanja wa Sophie. Wewe ulishazungumza. Endelea.
Jamani, tena hii sio mimi tu naisema. Hata maandiko matakatifu kwenye Biblia, kwenye Qur'an
Qur'an, hata kwenye Qur'an
Qurani.
kote.
wamesema.
Umeelewa? Yaani mwanaume you have to take care of your house. Lazima ifike wakati useme mimi ni mwajibikaji wa nyumba yangu.
Ndio.
Kwamba Rita akitembea basi tuwe na uhakika kile kiatu umenunua.
Ehe, ehe.
Umeelewa? Japo haikatazi Rita pia kumnunulia mume wake, lakini at first mwanaume lazima uwajibike na nyumba. Kuna wanaume ambao hawajui watoto wanalipa ada kiasi gani,
Ndio.
Naam.
hawajui nyumba familia wanakula nini, hawajui.
Naam.
Jamani, siku hizi sawa tunafanya kazi. Tukifanya kazi, unaelewa, tukifanya kazi sawa, mimi na mume wangu wote tunafanya kazi, tuna vipato, kwamba kuna vitu tunavifanya pamoja, lakini kuna zile primary responsibilities ambazo zinakupa nguvu wewe kama mwanaume ndani ya nyumba.
Eti anatujenga. Sitaki mimi.
Unakaaje ndani hujui familia inakula nini, yetu tunajiita mwanaume?
Acheni babaifu.
Haiwezekani, hamna kitu kama hicho.
Wewe utakopo uko na jeans tu ya kiume.
Kwa hiyo kitakachotokea ni nini? Kitakachotokea ni nini? Wanaume naomba mnisikize, naomba leo niwaseme hata siwachi.
Mama wape.
Karibu.
Sina wape, waambie.
Wanawake walio wengi sana, mimi nashauri masuala ya ndoa. Wanawake wengi ambao nimeona wana matatizo mengi sana kwenye nyumba zao ni wanawake ambao hawahudumiwi. Iko hivi, mwanamke hata kama una earn 3 million, 4 million a month, yani ile 5,000 ya mume wako kuja kukupa, akwambia hebu chukua hii, hebu nenda kanunue hata sandals. Yani wanawake tu, yani utarudi uanze kupika, utaanza kurudi nyumbani upike, si unaona mimi nimeungua hapa, sio nimeungua hapa shoga.
Unaona kama umekudunia. Mama siku hiyo manjonjo kaa yote. Ndio nimekuona shoga.
Akirudi yule baba hata na kisendo cha 5,000, mimi morele mwelele.
Mama we moyo wote baridi.
Unaelewa? Na mara nyingi sisi wanawake huwa tuhesabu vitu tunavyofanya ndani ya nyumba.
Ni kweli.
Mwanamke anaweza akawa na hela nyingi akanunua matofali, akajenga, akafanya vitu vingi, we don't count. Lakini mwanaume akija, mama doti akanga kwambia ichukua, yani nakwambia sikio utaoga saa 12.
Mwanaume alete doti ya kanga tu. Miaka 100 mama unasifiwa we mwanaume.
Umeelewa? Umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo sasa haya yote hayaondoi jukumu la mwanaume. Na ndio tunarudi tunasema kwamba kwa sababu unaenda kuwa mwajibikaji, kwa sababu kuna familia unaenda kuangalia, kwa sababu kuna watoto pia utaenda kuangalia, tunakupa nafasi basi amua.
Sawa sawa.
Usije tukafika ukasema kwamba Rita ulilazimisha kuwa mapema, sikuwa tayari.
Mlilazimisha nikuoe.
Akafika kule kama Jimmy alivyotunongoneza hapa off record kwamba saa nyingine wanaume wanatamani wanawake, akasema kwamba bwana wewe basi usiseme wake wazao wanasikia.
Wana nanili wana
Kwa hiyo sasa ikatokea kwamba anasema haukuwa chaguo langu, ulini stress na
Umenilazimisha.
Kwanza hata sikuwa tayari.
hiki kitu na hiki kitu. Wanawake na mabinti wa vyuoni na nini, naomba mnisikilize, no matter huyo mtu unamtaka kiasi gani, mpe nafasi afanye maamuzi ya
Waambie vizuri.
Yeye mwenyewe
kuoe. Naomba niseme jamani, maisha ya milele pamoja ni sio mepesi.
Siku hizi wamekuja na style moja. Ngoja, sasa hivi wamekuja na style. Wanategesha kwanza wapate watoto. Anaamini kwamba akipata mtoto yule mwanamume
You see?
ananioa.
lazima atamuoa.
Sasa naomba nikwambie, mimi na mtu namjua ana wasichana watatu, wote mimba zao zinalingana miezi.
Waambie.
Kwa sababu kila mtu anasema kwamba ngoja afanye nini, nipate mimba, aya nioe.
Shosho. Nipate mimba atanioa.
Hapana, kuna good way ya kumfanya kwamba akuoe. Jitengenezee kwamba wewe ndio yani unaelewa eh?
Ya, nakuelewa.
Yani kwamba yani hata kama Jimmy alikuwa na wanaume kweli hawa wagumu hawa, yani hata mimi Nyanza sijui kama anisikia. Pia hata yeye watu walikuwa wanajua kwamba ananitongoza sema sijui kama ataoa lini. Mbona ana dalili za kuoa? Lakini my friend, unatengeneza nafasi kwamba yani mimi ukioa mimi, you market yourself jamani, umeelewa eh?
Ya, sawa sawa. Nakuelewa.
Unajibrand.
Kwamba you won't regret.
Sio tu amekutongoza siku mbili tena unataka kuomba hela saluni, unaachwa kesho.
Shoga yangu. Alo, nanili, alo babe.
Mi nimekuelewa.
Nanili kodi yangu imeisha babe.
Nimekuelewa sana Sophie. Na nimeielewa pia nani ya Jimmy.
Nanili.
Yeah.
Unajua Jimmy na mke wake ilikuwa rahisi kwa mwanamke kusema kwa sababu walitoka mbali.
Watu walikuwa kama ndugu tayari, na siku hizi tunakutana kwenye miaka 26, 27.
Since from toka 2000 na ngapi na mbili kaja kuoa 2015.
Na naomba nikwambie Rita, ukiona kaka amekuja amekutongoza eti anataka nikuoe, naomba nikwambie kuna wengine watatu hapo mahali.
Kwa hiyo
Umeelewa?
Umesikia?
Anasikilizia yupi sasa hapa?
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo wewe usitake kutafuta nani yupo, brand yourself.
Sawa sawa.
Yaani kwamba ifika waseme kwamba jamani nao watatu, lakini Rita huyu nitampeleka ndani kiboko, umeelewa?
Yeah, you're right. Kiboko. Yeah.
Na kwa kufanya nini?
Kawazidi wote.
Sio kwa kufanya hayo ambayo labda watu wanadhani, hapana, yani ni zaidi ya hayo.
Watu wanafikiria sawa sawa. Ndoa ni zaidi ya hayo.
Jamani, tusemeni ukweli. Mimi naambia nimeolewa mwaka 11 huu.
Ndio.
Kuishi na mtoto wa mtu miaka hiyo yote, kama maamuzi yako toka mwanzo yakuwa sahihi, utajuta maisha yako yote.
Mwaka wa 4. Hatari sana.
Yeah.
Na wanawake bahati mbaya sana, umeelewa?
Mtakuwa mnaombeana nani atangulie kufa.
Kwa nini na encourage wanawake wasubiri waombwe wao?
Atangulie mbele za haki.
Kwa sababu ni mbaya sana Rita. Unakaa na Jimmy unamwangalia, unaona Jimmy kanikinai, unaona Jimmy anitaki tena.
Yeah.
Kwa mwanamke kutotakwa jamani, kutotakwa, kutohitajika ni kidonda.
Kutohitaji. Yeui.
Na wanawake wengi hata huko kazini mnao wana stress, usifikiri hawana hela, wanazo. Hatakiwi.
Hatari.
Nyie.
Hatakiwi, hakuna anayemtaka.
Kule wanasema
Nyi si mnazimia.
Umeelewa?
hawafanyaje?
Yaani hakuna anayemtaka, hatakiwi.
Soma mpambe sana.
Yaani Yusta mwanamume anakuangalia hivi. Yaani ningesimama hapa.
Anaona
Yaani wewe unapita hivi. Yaani kama kakutana na sanamu, and yet huyo ni mme wako, lakini yeye
mama we. Hata
Nyie.
mwanzo ulimwambia nioe, lakini yeye kusema zako alikuwa anataka kumuoa Rita.
ndio.
Mwingine.
Ila kwa sababu wewe yani ulimwambia tu hivyo, afanyeje sasa?
Sophie,
Na wengine wanaenda mbali wanafanya mpaka ushirikina mwanaume amuoe. Dawa zimeisha.
God forbid.